Na huu ni mchezo wa kwanza katika ligi hii ya Ambwene Media Cup 2024 katika hatua hii ya 16 au hatua ya mtoano. Na mechi ya kwanza siku ya leo ilikuwa ni Matundasi City dhidi ya Black Lion kutokea darajani Lupa. Nipo na kocha wa Black Lion ambaye siku ya leo amepoteza mchezo, mbali na kupoteza ameaga mashindano ya Ambwene Media Cup 2024. Habari?
Salama.
Pole kwa mchezo.
Asante.
Okay, unadhani ni wapi haswa walipowazidi wapinzani wenu mpaka kupoteza mchezo wa leo ili hali mlijua ni mchezo wa mtoano?
Mimi nadhani tumejipanga vizuri, tumepambana. Ya, tumepambana, ni mistake ndogo tu. Kwa makosa madogo ameanza kuyatumia, wamepata ushindi.
Ni wapi hasa walipokuwa wanapeleka wachezaji wako mpaka unahisi hapa ndo paliposababisha?
Hii langu mimi wachezaji wako vizuri, wamecheza vizuri. Ya, ni mistake tu ndogo ndogo za hapa na pale, kawaida tu.
Unajipanga vipi kwa michuano ijayo?
Ya, najipanga vizuri, nitafanya vizuri.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Pia nipo na captain wa Black Lion. Habari?
Salama, vipi?
Safi, pole kwa mchezo.
Asante.
Unadhani ni wapi hapa hasa mlipopakosea leo wewe na wachezaji wako mkiwa ndani mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza salama, tumemaliza japo hatujapata matokeo. Kwanza namshukuru Mungu mpaka tulipofikia, tumeweza kuaga mashindano, lakini tumepata nafasi, tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata nafasi wametumia. Umeona? Kwa hiyo tunajipanga ligi zijazo. Umeona? Unakwambia unacheza huku unajiuza, timu yako inaweza kashuka au sishuke, tunaendelea na mashindano.
Lakini pia ni man of the match wa siku ya leo. Hongera pia kwa hilo.
Asante sana sana.
Okay, umetoka lakini ulitamani kufanya vizuri zaidi. Unajipangaje sasa kwa michuano ijayo?
Kwanza mimi mwenyewe nimesema kitu kimoja kwamba unaweza kuwa unacheza timu yako ikashuka au ukabaki. Kwa hiyo Mungu akisaidia huenda mechi zijazo nitaonekana, nitaendelea.
Ukiwa na maana kwamba utasajiliwa timu nyingine.
Nimeshasajiliwa mpaka sasa.
Timu gani tudokeze?
Hayo ya moyoni.
Ya moyoni?
Ndio.
Lakini si umeshasajiliwa?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa na uhakika kwamba timu yako itatolewa?
Hapana, hapana. Ninavyotoka kwenye game, mimi kuna timu tangia hapo ilikuwa inanitaka, lakini nilichezea Black Lion, tumeshuka, basi poa, nitaendelea. Mungu akisaidia tutakutana kwenye mechi zijazo, tutaendelea.
Lakini ulikubali kusaini sehemu nyingine ili hali bado Black Lion uko nao?
Hapana, hapana.
Haya, sawa, kila la heri.
Asante.
Naam, na huyu ni kocha wa Matundasi City. Habari?
Safi.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mgumu. Lakini tumepambana, tumetoka na alama 3. Mungu ni mwema.
Ni wapi hasa ambapo unahisi wachezaji wa Black Lion walipoteza nafasi kidogo mpaka mkatumia nyinyi nafasi hiyo kuwaadhibu?
Mpira ni mchezo wa makosa. Pale unapokosea tu tunawaadhibu.
Okay, unajipangaje kuelekea hatua ya robo finali wewe na kikosi chako?
Nadhani nimesha kitazama, nimeona sehemu gani ya kurekebisha. Nadhani tipu ijayo tutafanya vizuri zaidi.
Sawa, mchezaji gani amekuvutia sana siku ya leo?
Tipu ya leo kwa mchezaji wangu au wote? Nimempenda namba 4 wangu.
Namba 4 wangu.
Yuko vizuri.
Okay, sawa, kila la heri.
Asante.
Okay, lakini pia nipo na kapteni wa timu ya Matundasi City ambao leo wanashangilia ushindi wao na kwenda hatua nyingine. Mambo?
Poa.
Hongera.
Asante.
Okay, unajisikiaje kwanza kuelekea hatua ya robo finali?
Kwanza nina furaha sana na nafikiri hata leo kulala nitachelewa kulala sana. Lazima nikeshe tu.
Unakesha kwa sababu ya ushindi.
Burudani, ushindi, si unajua? Ndio hivyo dadangu.
Okay, mnajipanga vipi kwa hatua ya robo finali?
Hapa ninavyoonekana kuna matatizo mengi, tunataka tufanye mabadiliko nini? Kama unavyojua kwenye mpira. Kitu kama hicho.
Okay, unatamani ukutane na timu gani hasa kwenye robo finali kwa sababu mchezo unaofuata ni Shashaa, ambao Shashaa na timu gani sijui. Unatamani kukutana na timu gani kati ya hizo?
Aha, kati ya Shashaa na nani Muungano? Shashaa. Natamani Shashaa sana.
Kwa hiyo Muungano na muogo.
Wa kawaida sana, ila Shashaa ni mtu ni timu ambayo ukicheza nayo hata kwa mchezaji unajua kabisa hapa nijiongeze au inaonekana kiwango kiko chini au mimi niko bora zaidi.
Haya, sawa.
Asante.